Mimi kuna maswali ambayo najiuliza, na hii iwe special kwa ajili ya wazazi wote wa Tanzania ambao wana watoto. Kama mpaka sasa una miaka 30, 35, 40, hebu nikukumbushe. Hivi unakumbuka wakati unasoma shule ya msingi, mwalimu alikuwa anaandika ubaoni mara tatu, mara nne hadi mara tano, na kuna jamaa pale ni mrefu wa darasa, kazi yake ni kufuta tu. Na tulikuwaga tunasoma na tunafaulu. Licha ya kusoma na kufaulu, tulikuwaga tunaelewa. Iwe ni Kiingereza, iwe ni Kiswahili, lakini tulikuwa tunaelewa. Lakini cha ajabu, mfumo wa kisasa wa ufundishaji mashuleni, mwalimu hawezi kuandika notes akajaza ubao mara mbili mara tatu. Kwa sababu, na ikitokea mfanya hivyo kwa shule za binafsi, basi huyo mwalimu hafai. Mwalimu mzuri ni yule anayechambua notes kaziandaa, baada ya kuziandaa ameandika kale ka ukurasa kamoja pale ubaoni, upande wa pili ni maswali. Hawa watoto wana tatizo gani? Hebu nikuulize wewe mzazi, unajua ni namna gani tunawaathiri watoto wetu? Tunawaathiri tangia wakingali tumboni kwa sababu zifuatazo. Moja, tunatumia sana madawa ambayo hayajathibitishwa na wataalamu wa afya. Mengine ni ya kienyeji, mengine ni ya kutoka kwenye maduka ya madawa. Tunatumia, tunawaathiri watoto wetu, wanakuwa kwa kasi, wanakuwa hawana uwezo, wanakuwa kwa kasi ndio, lakini ubongo wao unakuwa haukui. Lakini pia watoto sasa hivi wamekuwa wanaota breast, matiti, wakiwa wadogo, matiti makubwa. Lakini pia jambo lingine la ajabu, watoto zamani walikuwa wakizaliwa anakaa wiki nzima kafumba macho, kafumba. Sasa hivi mtoto anazaliwa leo, baba ukishika, kama ni mama kashika Instagram yake, analaiki, mtoto anapeleka macho rrrr, rrrr. It means hawa watoto wanarutubishwa kupita kiasi na vitu mbalimbali tunavyovitumia. Tuwe makini wazazi, hiki kizazi tulichonacho ni cha kuwa makini. Tukikiacha hivi, uzee wetu sisi watoto wetu itakuwa ni mtihani. Na kushauri wewe baba, wewe mama, wewe mzazi, amka.